Yaani utaki ishuke daraja, Big Sam.
Big Sam.
Yaani Sam Allardyce utaki ishuke daraja, wewe mtafute. Sababu Baisa yeye amekuwa ni specialist wa kupandisha timu daraja.
Kwa hiyo imedhihirika sasa hivi tulipigwa pigwa danadana pale mwanzoni, atapewa mkataba sijui, lakini
Kwa sababu
wanaishi kwa historia ama qualification pia ama aja.
no, sitaki kuamini. Fred Felix Minziro ni miongoni mwa makocha ambao ni wazuri na wana CV kubwa na qualification ambazo anazo ni za kufundisha hata level ya ligi kuu, si ndio?
Yes.
Yeah.
Kuna eneo hilo ambalo tunahitaji kwamba yeye kama yeye amejipambanua zaidi eneo gani, na kuna engo nyingine, kwa nini imekuwa inatokea hivi mara kwa mara pindi ambapo akipandisha timu daraja zile timu zinaachana naye, wanaenda kupick mwalimu mwingine, yeye wanamwacha. Na nakumbuka siku ambayo Geita imepanda tulizungumza hapa na tukasema kwamba moja kati ya kitu special ambacho tungependa kukiona kwa kitu ambacho Minziro alikuwa amekifanya na klabu ya Geita, kwa sababu wao ndio waliibuka kuwa mabingwa, walitop kwenye group lao, mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza ilikuwa, si ndio?
Yes.
Hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru wakamaliza na wao ndio walikuwa mabingwa wa kule.
Uhuru pale.
Maana kuna kitu tofauti ambacho alikuwa amekifanya. Nyuma pale tunaona Singida alipandisha, baadaye wakaja wakamchomoa. Tukajiuliza sana. Dodoma pia
Dodoma alikuwa Makata.
alikuwa Makata, yes.
Oh yeah.
Sasa Ruvu alikuwa yeye.
Ruvu yeye. Yes.
Kwa hiyo kuna muda ukikaa ukijaribu kutazama unaweza kusema kwamba okay, huyu ni kocha ambaye ni specialist wa kupandisha timu ligi kuu, lakini kuna ile radha ambayo tunatamani kuiona au tunataka kuiona akiwa kwenye level ya ligi kuu, ule uspecial ambao amekuwa anauonyesha ligi daraja la kwanza, tuje tuone huku juu.
Ligi kuu
Ndio kitu ambacho kimekuwa kina miss, na ukimsikiliza maswali alikuwa anamuuliza ni mtu ambaye kama hakuwa okay kuyajibu, alikuwa hataki, na namna ambavyo alikuwa anajibu unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, kwa sababu tunamuuliza masuala ya kambi, bwana tutajua bwana kile kile ni kama hajui kinacho.
hakipo sawa. Yaani kama Abisai vile.